Bado nibaki na mtazamo wako na majuto. Najua ni wewe tu mwenye kunishika mkono. Oh, Yesu, nina imani sana na wewe. Nimeambiwa tetesi, nimetegewa mtego, wamenitega watesi, wamenizungushia. Nina uhitaji na wewe nyakati zote. Na mwilini ninapondwa, mateso navumilia, wanadai ninafundwa, na huku washangilia. La kufanya ninashindwa, ndugu zangu waumia. Uniokoe Mwokozi, unishike nisizame. Wengi wananililia, uwezo wao mdogo, watu nifikiria, saidia kwa kidogo. Mungu nakusubilia, Yesu usinipe kisogo, uniokoe Mwokozi, nisizame. Nishike
Uniokoe Mwokozi, unishike, nisizame, unishike,
Bwana, siwezi peke yangu, nisizame, nategemea msaada wako tu.
Uniokoe Mwokozi, unishike, Nisizame, Unishike.
Kwa mwanadamu hakuna msaada ila kwako tu. Niokoe. Ndugu wanatokwa machozi, nao wananihurumia. Sina ndugu viongozi wa kuweza saidia, umebaki wewe Mwokozi. Bwana Yesu, ingilia kati, uniokoe Mwokozi, unishike nisizame, unishike Baba.
Uniokoe Mwokozi,
Nategemea msaada katika wewe, nishike tu Baba, nisizame, niendelee kutenda yaliyo mema.
Uniokoe Mwokozi,
Uniokoe, unishike Baba, nisizame. Wewe Baba tena mama, huchagui wala hubagui. Yesu, ninakutazama, uniponye kwa adui, ni karibu na kuzama, nitaponaje? Wala sijui. Uniokoe Mwokozi, unishike nisizame, unishike Baba, Baba, Baba,
Uniokoe Mwokozi,
tena na tena, unishike Mfalme, hauna majuto yoyote, unishike.
Wewe siku zote kuliko kuwa mpagani, kuliko kupenda fedha. Mimi nishike tu, wewe ni bora kuliko mali, wewe ni bora kuliko majumba. Naomba unishike tu Yesu, nataka kutengeneza historia ya kukaa na wewe. E Mungu wangu, unishike sana nisizame. Historia ya kukaa na wewe ni muhimu sana kuliko kuwa na mali na majumba, alafu jina lako likawa la hovyo. Wigo wamenibambikia kesi, wamenitwisha mzigo. Niokoe Mwokozi, unishike nisizame. Uniokoe Mwokozi, mtazamo wako ni sahihi Bwana, nisizame. Mtazamo wako hau
Sere mwene, sere mwene baba, sere mwene, sere mwene wikemo. Ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu. Mahali hapa, ni wewe tu, mahali hapa. Ebeneza, Mungu wetu, mahali hapa ni wewe Baba Ebeneza, Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Ebeneza, Mungu wetu, wakati huu umebaki wewe. Ebeneza, Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Kyarawe, ni wewe tata, we tata, we tata, we tata, ni wewe tu. Sere kwimwene baba, ni wewe tu. Sere kwimwene baba, ni wewe tu. Wenda muri, ni wewe tu. Wenketi baba, ni wewe tu. Sere kwimwene baba. Pakabalirwaka balisisinyagire tata ushere kwimwene Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Sere ni mwene nonkasi wangu n'abakepanga bananditoro abakyariki kyangu Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Abandu bosa bigutigwe asenga twaga boisisi kwagire ugwe. Ebeneza, Mungu wetu, mahali hapa ni wewe.
62 akarudi 60, 56, akarudi 56, akaja kurudi mwaka 60, 61 ndo akaondoka na kuja kurudi baadaye. Kwa haya madarasa haya tangu shule inajengwa yalikuwepo. Haya yale yaliongezwa mwaka 93, yale tu mawili, ila haya yalikuwa amenyoka. Darasa la sita lilikuwa ni hilo, la saba ni hili LOI. Ofisi ya walimu ilikuwa ni hii hivi ndio ipo kitambo, ipo kitambo. Kwa hiyo ni shule na hiyo ni ofisi ya walimu vile vile nadhani. Ni ofisi ya walimu. Kwa hiyo lile ilikuwa la sita, hili ilikuwa la saba, hili ilikuwa la nne, kule mwishoni ilikuwa la pili na la kwanza. Baada ya hapo wakaja kuongeza lile likawa la tano.
Block. Ile likawa darasa la tano. Kwa hiyo Majombo Primary School, haya mengine walikuja kuongezea kwenye mstari ambapo tulikuwa tunasimama ni hapa. Hapa alikuwa pamezungukwa na miti. Miti mingine imenyoka upande huu na upande huu mpaka pale barabarani, uwanja pale mbele. Kwa hapo ulikuwa ni paredi, mahali pa mstari ambapo kama anatangaza matokeo tunasimama hapa. Wanakutaja juu na kuja mbele hapa, unaingia darasa la tano pale. Jina halijatoka, unarudi la nne. Hii ndio Majombo Primary School. Kwa hiyo
Eneo la kwanza unapoandikia chini.
nyuma hapo walipojenga hiyo nyumba
Hiyo jiko lenye rangi.
ilikuwa ndio, kwa sababu darasa la pili na la kwanza lilikuwa huko. Kwa hiyo mwisho kabisa nyuma kule ndio kulikuwa na udongo, unaandika chini A. Ukifanikiwa kubinua mkia vizuri na kuwa umefanikiwa. Kwa hiyo hii shule ipo hivyo, ndio shule ambayo tumeisoma. Nadhani story kimsingi imekuwa hivi. Imekuwa hivi.
Dakika 40, lakini tunaona ni karibu hapa.
Si unapaona nyumbani.
Eh.
Kwa hiyo mimi kwenda la sita naingilia tu hapa. Shule ya mwalimu, ofisi ya walimu, mimi hapa nilikuwa naingia hapa. Nikiwa la sita pale nilikuwa naingia. Nikiwa la nne kule nilikuwa nazunguka nyuma naenda kuingilia pale. Nikiwa la tano nazunguka huko nyuma kulikuwa na michai. Unapita kwenye michai, unakuja unachungulia dirishani pale. Unaona huku kuna tisha, unapitia dirishani pale unaingia. Unatulia.
Dirisha ilikuwa wazi.
Madirisha ilikuwa wazi hivyo hivyo baba. Hiyo
Mwaka gani? Mpaka leo.
98 ndio nimemaliza, 92 ndio tumeanza. Kwa hiyo ndio maisha ya kijijini kwetu. Nasikitika tu jambo moja kwamba ni mji ambao una maendeleo ya kila namna. Yaani una hii migomba inawalipa sana. Kahawa wakati fulani ikiwa inawalipa sana. Lakini ni watu ambao uthubutu wa kufanya jambo, kunakuwa na maneno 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 ya kukuvunja moyo. Kunakuwa na maneno maneno ya, yani maneno maneno ambayo kwa sehemu kubwa pengine ndio maana unakuta wako hivi. Lakini ni aina ya maisha ambayo wakati mwingine kwa tafsiri nyingine unaona ni laana. Ni kama tu ni mahali ambapo palikuwa na laana. Kwa hiyo sasa hii eneo Majombo pengine kwa haipaushi kwa sababu walinyang'anya shamba la baba yangu. Alafu hawajanipa chochote.
Hawathamini mchango wake.
Lakini yote katika yote tunaombea heri, tunaombea neema. Mungu awe pamoja nao. Basi watu wa Mungu, huu ni kama ni mwisho wa mzunguko. Zaidi tu ni uwanja tukacheza mpira, tufanye ibada kidogo. Basi kama una swali la kabla pale, najua wengi wamechoka mpaka hata maswali yamekoma. Nadhani yameeleweka, si ndio?
Unashuti kipindi au turejele nani TikTok hiyo? Nataka niangalie tofali zetu na za mzungu.
Ah.
Tofali za mzungu zinaharibika haraka kuliko za kwetu.